Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, niko hapa maeneo ya Mwenge, yani jirani na Mlimani City, katika sehemu inaitwa Sky City Mall. Tumetembelea ofisi za PAF Promotion Entertainment Company, yani kampuni ambayo kusema kweli ni mpya kabisa, kampuni ambayo kusema kweli ni kubwa, imekuja katika kufanya mageuzi makubwa sana katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Ebane, nimefanikiwa kuonana na viongozi wa kampuni hiyo ya PAF Promotion Entertainment, hiyo kampuni ambayo ilimsainisha bondia Mfaume Mapafu ya Mbwa na kumpa zawadi ya gari. Naona viongozi wao, nimeweza kuzungumza nao kusikia wamejipanga vipi, wamejiandaa vipi katika kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya kazi nzuri katika kuwasapoti na kuwainua na kuwaendeleza mabondia wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Ebane, hebu tucheki mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime.
Naitwa Fadhili Maogola, mkurugenzi wa kampuni ya PAF. Kwa kweli tumeleta mabadiliko kidogo, sio sana, kidogo, lakini at least tunataka tufanye kitu tofauti kidogo kwenye ngumi za Tanzania. Kwa sasa ndo tunajiandaa kwa ajili ya fight, itakuwa mwezi wa 6 kwenye tarehe kama 20 hivi nadhani. Lakini ripoti kamili utazipata. Mambo mazuri yanakuja. Tunaanza na bondia yetu kama kawaida, Mfaume Mfaume ndo tunaanza naye, atapigana na bondia kutoka South Africa, na tuna vijana wengine na wengine wengi tu, tumewapa fursa vijana wapya. Ukweli changamoto ni kubwa. Nimeona kwenye boxing kuna changamoto kubwa sana. Kwanza watu yani hawako, si tuseme ni serious, watu wamefanya vitu vya ujanja ujanja, yani kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo mimi nimetamani kuingia ili at least sitaweza kuvirekebisha vyote, lakini at least kidogo kwa upande wangu nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu niweke mambo yakae sawa. Lakini kwenye boxing kwa kweli kuna changamoto kubwa sana. Watu wengi wanajua, yani kila mtu unapokutana naye anajua. Sasa unajua wote mkiwa mnajua, changamoto inakuwa ni kubwa sana. Inabidi wengine tusijue ili tufanye kitu tofauti, lakini kila mtu akiwa anajua hatuwezi kufika. Lazima tuwe hatujui ndo tuweze kufanikiwa. Changamoto ambayo tumeiona, tulitamani sana afanye na mabondia wa ndani, lakini malalamiko mengi yanakuja kwa bondia wetu, anakutana na watu ambao wanasema si viazi, yani watu ambao hawana uwezo, lakini kiukweli anaokutana nao wana uwezo. Lakini malalamiko yamekuwa mengi, anasema oh, Mfaume anakutana na mabondia viazi sijui na nini. Sasa tukaona ili tuwaonyeshe kwa sisi sio viazi, watutafutie bondia yoyote yule, hata akituambia anamleta Manny Pacquiao, yoyote yule anamtaka wao. Sisi kama PAF tuko tayari kusimamia hiyo show, tukamleta akapigana hiyo yoyote tunamtaka. Wapo wengine, lakini tumeanza na Mfaume Mfaume. Tuna mabondia wengi kwa sasa, ngoja kwanza tutatambulisha mmoja mmoja, tumalize kwanza hili alafu tunakuja na bondia mwingine, karibuni tu mtamuona. Cha kwanza watu waache usela. Ngumi ni biashara. Yaani sisi tunasema ngumi ni biashara. Slogan yetu sisi tunasema ngumi ni biashara. Kwa watu usela waache, tufanye kazi. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tuache mambo ya usela, tufanye hii kama kazi, tuheshimu muda, tuheshimu mikataba na watu, tuwe na nidhamu. Yaani ukifanya vitu hivyo kila kitu utakiona chepesi kabisa kwenye ngumi. Lakini tukileta mambo ya ujanja ujanja, njoo saa 1, unakuja saa 3, mmepangiwa muda kwenye ringi pale, mara huku kiatu si kiko huku, yaani vitu havieleweki eleweki, yale mambo yashapitwa na wakati. Sasa inabidi tujiandae, tujue kabisa mimi naenda kazini. Kwa hiyo unapoenda kazini lazima ujipange, andaa vitu vyako mapema, kila kitu chako weka mapema, muda ukifika, ukiitwa, yani uitwe mara moja tu. Mimi kiukweli upande wangu, mimi sitaki kuwa mnafiki wala niseme si nini. Mimi upande wangu sijakutana na hizo changamoto. Lakini japo watu wengi wanasema sijui kuna changamoto hizi, kuna hizi na hizi. Mimi kiukweli sijawahi kukutana nazo. Cha msingi ambacho mimi nakiona watu ambao wanatakiwa turekebishe, kuna gharama tu ambazo ni yani za kuziangalia, tuweke vitu sawa, mabondia wapate. Mimi slogan yangu napenda kusema kuwa mimi natamani bondia apate Na mimi nipate na serikali ipate. Ndio hiyo, yani ndio slogan yangu. Serikali ipate, bondia apate na mimi nipate. Maisha yanakuwa mazuri.
Life Fitness.
Kwa majina naitwa Bwana Philemon John Malia, ni mkurugenzi wa kampuni ya PAF, ni mmoja wapo kati ya wakurugenzi wa kampuni ya PAF. Tumejipanga kwa namna moja au nyingine kutokana na kwamba tuliingia kwenye hii industry kwa muda kidogo, tukajaribu kuangalia mapungufu nini. Actually mchezo wa ngumi kwa sasa hivi unaonekana unakuja juu, lakini mapungufu yako wapi? Sisi kama PAF tukajipanga, tuko wa vijana watatu, tunajaribu kuonyesha utofauti na hao ambao walitutangulia. Hatuna maana kwamba tuta wenyewe wameshindwa, lakini sisi tunataka kujitahidi zaidi kuikuza tasnia hii ya ngumi Tanzania, tuifikishe mbele zaidi. Okay, kwanza niseme kwamba kwanza watambue kuna mabadiliko makubwa katika ngumi kwa sasa. Kipindi cha nyuma ngumi ilionekana kama ni mchezo wa kihuni, lakini kwa sasa hivi ngumi ni biashara. Slogan yetu kama tulivyokuwa tumezungumza kipindi cha awali, slogan yetu ni ngumi ni biashara. Kwa hiyo mabondia kwanza wajue hii ni biashara, ni kazi. Kwa hiyo wanapoenda kwenye masuala ya mazoezi kujiandaa kwa ajili ya kupigana, wakiwa wana maana kwamba wanafanya kazi, na hiyo kazi watoe katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Isiwe tu ni kupigana, inajulikana watu wanapigana ni uhuni, hapana. Hii ni kazi na ni biashara. Kwa hiyo wahakikishe wanafanya mazoezi vizuri na wawe sambamba na mapromota, kwa sababu bila mapromota wenyewe hawawezi kukua, na bila wao sisi mapromota hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tushirikiane kwa umoja, wajitahidi kwenye mazoezi na waamini kwamba ngumi ni biashara kwa sasa. Kwa hiyo wanapopigana ngumi ajue kabisa kwamba ni mojawapo wa maisha yake, atatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Hatua ya awali, kwa sababu si ndo kwanza wachanga tumeingia kwenye industry, japo tulikuwa tunaijua kwa kiasi kipindi cha nyuma before ya sisi kuanza kampuni yetu ya PAF. Kwanza ule uongozi si hatuna shida nao, ila sasa lazima wajue kwamba mapromota wanakuja kila kukicha. Sisi kama kampuni tumekuja kama kampuni tofauti na mapromota wengine. Nafikiri mapromota wapo wengi, lakini sisi tumekuja kwa namna nyingine. Sisi tumekuja kama kampuni. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wao. Tunajua kwamba wanafanya vizuri, lakini ili kukuza tasnia hii tunaomba waongeze bidii, ili angalau kama mfano mtu unaenda unataka vibali na vitu kama hivyo, basi waoneshe ushirikiano wa kutosha ili tuweze kuikuza tasnia yetu kwa pamoja. Tuikuze ifike katika hatua ya level ya kimataifa, isiwe tu inakuwa Tanzania Tanzania, hapana. Ikue katika level ya kimataifa, na wapiganaji wetu pia wao wana maisha fulani ambayo yanaonekana tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma wapiganaji wapo wengi, lakini mwisho wa siku ukiangalia maisha yao hayaendani na hali halisi iliyokuwepo, kwamba umaarufu wao, kwamba ukimwangalia bondia alikuwa na umaarufu fulani kipindi cha tukiwa wadogo, lakini unakuta maisha yake yamekuwa yako katika hali ambayo sio ya kawaida, sio katika the way watu wanavyomfahamu umaarufu wake na maisha yake ya uhalisia yanakinzana. Kwa hiyo basi mabondia wa sasa tukishirikiana sisi mapromota pamoja na viongozi wetu tuweze kuhakikisha kwamba hao wapiganaji wanapigana, lakini pia wanafanya biashara, wao wanapata hela, maisha yao yawe yanalingana na umaarufu wao.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.